Ulipokutana na kuhani Musa Richard Mwacha uso kwa uso, unakumbuka moment zilikuwaje?
Ya, nakumbuka.
Ilikuwaje bwana, tukumbushe kidogo.
Alinipokea kwa upendo na furaha na mimi nilifurahi kwa sababu ni kama nimeona kama na mimi Mungu ananiketisha na watu wakuu.
Oh yes. Okay. Wow.
Kwa sababu na nilizungumza.
Ulikuwa na shauku ya kukutana naye uso kwa uso ama ilitokea tu?
Oh, for the first time nilikuwa si kule, yani baada ya kufika hapa ndo nilikuwa namfahamu.
Oh yes.
Lakini pia baada ya kumuona kwenye madhabahu, of course nilivutiwa na neno la Mungu.
Oh yes.
Nikajua, of course nilikuwa ni mtu wa kusema kwamba nakuja kwenye huduma nikajiandae ni, lakini nikajikuta nimebaki hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Kwa hiyo ni kama Mungu alinikamata miguu nikabaki pale.
Okay. Sawa, wakati unakutana naye ulikuwa tayari umeweza kupanda madhabahuni kuhudumu?
Waliniandikisha kwa ajili ya kuimba.
Aha, binafsi.
Niliimba binafsi.
Uliikuta praise team
Nilikuta praise team.
ambao mwalimu alikuwa nani
Nakumbuka mwalimu alikuwa kama sikosei Agano Jipya nadhani.
kipindi hicho? Agano Jipya. Okay, sasa hivi wewe ndo mwalimu wa praise team.
Ndio.
Huu mwalimu una muda gani tangu umekuwa mwalimu?
Sina muda mrefu sana.
Okay. Kuna mwalimu ulimkuta pia?
Lakini yupo mwalimu ambaye hadi sasa hivi tunashirikiana.
Okay, hadi sasa hivi.
Kuna Agano Jipya, kuna mimi,
Okay. Okay. Maticha ticha kweli kweli yani. Sio wa kuchovya.
teacher, kabisa.
Ala. Kuna ugumu unaupata kwa waimbaji wako kwenye kuwa train?
Changamoto zipo kwenye huduma siku zote, changamoto hazikosekani.
Okay. Oh yes.
Unakutana na changamoto nyingi. Unajua siku zote mwalimu anatamani aone mwanafunzi anafanya vizuri, lakini ukiangalia kwa experience ambayo hata walimu wanayo, sio kila mtoto anaweza akafanya uzuri kwa wakati huo, kwa muda huo.
Yeah. Ndio. Oh yes.
Kwa mwingine lazima umpitishe huku, zunguke naye, uende naye hivi, alafu aje atoke hapa ndo anafika huku.
Okay. Ila wanafika?
Kwa hiyo kuna mtoto wanafika. Kuna mtoto mwingine ukimwonyesha tunaenda pale, kaniletee maji yale pale.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaenda tu, anaenda kuchukua ile maji. Kwa hiyo lazima kuna mtoto mwingine kaniletee maji, atakuuliza yapi? Wapi? Umeona?
Okay.
Ndio.
Sawa. Nimependa umesema kwamba kwa mara ya kwanza unafika ngome ya Yesu ulikaa mpaka mwisho. Unajua kwamba waimbaji kwa sehemu kubwa huwa hawakai mpaka mwisho kwenye ibada.
Asilimia kubwa ya waimbaji.
Ni shida nini?
Waimbaji wanakuwa ni kitu kimoja. Hata hiyo Arusha ilikuwepo.
Okay.
Unakuta una mialiko labda sehemu tatu kwa siku moja.
Kwa siku moja. Moja. Mwimbaji.
Mwimbaji huyo. Kwa hiyo unakuta ile sehemu tatu zote unatamani ufike.
Okay.
Kwa hiyo lazima uende ukapiga hapo, ukimaliza muda fulani, muda wewe unaenda, unatoroka unaenda kupiga pale, unazugazuga, ukimaliza unaenda ibada nyingine unapiga.
Oh yes. Ni sawa.
Mimi mwanzo nilifanya hivyo, lakini nilijua kwamba nakuwa sawa na
Okay.